Ya kuzaa ni kuchagua na kuplani. Kuna watu wanaotaka mtoto wa kiume, watu wanataka mtoto wa kike. Hivyo basi kama unataka kupata mtoto wa kiume, basi hakikisha umefuatana nami kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho ili uweze kufahamu kila kitu na jinsi ya kupata mtoto wa kiume. Na kama ni mgeni katika chaneli yetu, hakikisha umegusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, pia uguse kengele, na kama una maswali au maoni tuandikie chini hapa, tunakujibu haraka. Ya kitaalam, mtoto wa kiume kupatikana ni kazi sana, na kuna sababu mbalimbali ambazo zinafanya iwe vigumu kupata watoto wa kiume. Sababu hizo ni kwamba, sababu namba moja ni uwezo wa zile mbegu za kiume kushambuliwa sana na kemikali katika mfumo wa uzazi wa mwanamke. Sababu nyingine ni uwezo wa mdogo wa mbegu za kiume kuvumilia katika mfuko wa uzazi. Tunafahamu kwamba katika mfuko wa uzazi mbegu za kike zinaweza kukaa siku 3 zikisubiria yai lije lizirutubishe, lakini mbegu za kiume zinaweza kukaa siku 2 tu zikisubiri yai lije zirutubishe. Hivyo basi kuzaa mtoto wa kiume imekuwa ni kazi kwa sababu mbegu za kiume zinaathiriwa sana katika mfumo wa uzazi wa mwanamke. Hivyo basi kitaalamu, ili uweze kupata mtoto wa kiume kuna njia mbalimbali za kufuata ili uweze kupata mtoto wa kiume, na njia hizo naenda kuelezea kama ifuatavyo. Wataalamu wanasema kwamba mbegu za kiume zinapoingia katika mfumo wa uzazi wa mwanamke huwa zinasafiri kwa spidi kubwa sana na kwenda kurutubisha yai. Lakini zinapofika ndani ya mfuko wa uzazi huwa zinasubiri kwa siku 2 tu na zinakufa. Lakini mbegu za mtoto wa kike husubiria kuanzia siku 3 kabla ya kurutubisha yai. Hivyo basi, ili uweze kupata mtoto wa kiume wakati wa kufanya mapenzi, hakikisha umefanya vitu vifuatavyo. Hakikisha umefanya mapenzi siku yenyewe ya yai kurutubishwa kutoka kwenye mfuko wa mayai kuja kwenye mfuko wa uzazi. Siku ile ambayo yai linadondoka, ndio hapo inabidi ufanye mapenzi na mwanamke ili mbegu za kiume zikimbie haraka na zirutubishe siku hiyo hiyo. Na siku hiyo kitaalam ni siku ya 14 tangu umeanza hedhi. Kitaalam tunahesabu ile siku ya kwanza ulioingia hedhi huwa ndio siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mpaka unatoka hedhi. Baada ya hapo hesabu kuanzia siku unaingia hedhi mpaka siku ya 14. Ile siku ya 14 ndio siku ambayo huwa yai linaanguliwa kutoka kwenye mfuko wa mayai kuja katika mfuko wa uzazi. Na hiyo siku mwanaume akifanya mapenzi huwa lazima apate mtoto wa kiume, japokuwa sio 100%, lakini kuna asilimia kubwa za kupata mtoto wa kiume, kwani mbegu za kiume husafiri kwa spidi kubwa na kufika kwenye yai mapema kwa siku ile. Kwa hiyo endapo ukifanya mapenzi labda tarehe 12 au 11, mbegu za kiume zikifika tarehe 13 zitakuwa zimeisha zote, zimebaki za kike. Za kike zitafika tarehe 14 kwa sababu zinaweza kukaa siku 3 ndani ya mfuko wa uzazi. Kwa hiyo tarehe 14 itafika, mbegu za kike zipo na zitarutubisha lile yai na utapata mtoto wa kike. Na hiyo ndio sababu kubwa kwa nini watoto wa kike katika mazingira yetu na dunia kwa ujumla ni wengi kuliko watoto wa kiume, kwa sababu mbegu za kike zinaweza kukaa katika mfuko wa uzazi ndani ya siku 3. Kwa hiyo mama, unaweza kufanya mapenzi leo, au dada unaweza kufanya mapenzi tarehe 11 ukashangaa mimba ukashika tarehe 14 bila kufanya mapenzi na mtu yeyote yule hapa katikati, ukapata mimba tarehe 14, kwa sababu mbegu za huwa zinakaa siku nyingi katika mfuko wa uzazi. Hilo naomba ufahamu, usije ukashangaa ukafanya mapenzi siku fulani ukapata mimba kwa sababu unashangaa kwamba iliingiaje. Mbegu za kike na za kiume huwa zinakaa siku kadhaa, lakini tofauti ni kwamba mbegu ya kiume inakaa ndani ya siku 2, mbegu ya kike inakaa ndani ya siku 3. Kwa hiyo basi, na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kupata mtoto wa kiume. Ya kwa upande wa style, nimekuwa nikiulizwa maswali mengi na wasikilizaji wangu kwamba daktari, ni style gani ambayo unaweza kupata mimba haraka, na je, ni style gani ambazo unaweza kupata mimba ya mtoto wa kike, au ni style gani ambazo unaweza kupata mimba ya mtoto wa kiume. Na nimekuwa nikiulizwa maswali mengi sana wasikilizaji wangu. Jibu ni kwamba hakuna style maalum ya kupata mtoto fulani, au hakuna style fulani ambayo itakufanya mtoto upate mtoto wa kiume au style fulani upate mtoto wa kike. Bali style yoyote ile inaweza kufanya upate mtoto wa kiume au wa kike. Ila kitaalamu wanashauri kwamba hakikisha unapofanya mambo, hakikisha unakaa style zile ambazo zitafanya sehemu za mwanaume ziweze kuingia ndani kabisa ya sehemu za mwanamke, ili anapomwaga mbegu ziweze kumwagikia ndani na ziweze kuenda kurutubisha yai. Na hiyo ndio staili maalum ambayo inaweza kufanya upate mimba. Lakini Kuweza kupata mimba ya mtoto wa kiume na ya kike, hayo ni mambo ya kubahatisha, lakini kitaalamu kabisa wanashauri hakikisha unafanya mapenzi ndani ya siku 14, ambao siku hii huwa ni siku ambapo yai limeanguliwa kutoka kwenye mfuko wa mayai kwenda kwenye mfuko wa uzazi. Endapo ukifanya mapenzi siku hii, mbegu za kiume zitakimbia zaidi kuliko mbegu ya kike na zitafika zitarutubisha yai haraka kabla ya mbegu za kike. Ila ukifanya mapenzi nje ya siku hizi, utashangaa unapata watoto wa kike wengi sana, kwani mbegu za kike zina uwezo wa kuvumilia sana katika mfuko wa uzazi kuliko mbegu za kiume. Hivyo basi ukifanya mapenzi zinaweza kukaa na kusubiria yai kwa muda mrefu na kufanya kurutubisha mtoto wa kike. Nimeweka video hapa jinsi ya kuhesabu siku za mzunguko wa hedhi. Gusa skrini kuendelea kutazama video zetu zaidi. Asante.